Naam, tumerudi pia studio, ni time pia kuweza kuwatambua wageni ambao tuko nao. Watajitambulisha kwenu easy as that. So tuanze upande huu, right? Yeah.
Ya, naitwa Moso. Nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya. Ya, naitwa Kiboko Yao, nafikiri Watanzania wanipokee.
Okay, true that, true that hapa.
Oh, Twins Ruben hapa nakuja kutambulisha nyimbo yangu hivi inaitwa We ni Nani.
Okay, stuff like that hapo.
Naitwa Twins Ruben Vedasto jina langu, jina la kundi Twins Ruben. Kuja kutambulisha nyimbo inaitwa Muache Aende.
Okay, sasa huyu jamaa alivyojitambulisha tu Dube nikajua ni yeye. Sasa kumbe ni kundi, right?
Kundi kundi.
Ni crew. Kwa mko wawili tu.
Twins Ruben, Twins.
Twins, nyie ni mapacha.
Yeah.
Ah, so kweli bwana. Nyie mapacha wapi nyie?
Kweli. Mapacha Twins Ruben, mapacha.
As in mama mmoja baba mmoja.
Yaani mama mmoja baba mmoja.
Ah, ni yupi kura yupi doto?
Yeah. Kulwa huyu hapa.
Kulwa mimi hapa.
Ah, something went wrong somewhere. Okay, nyie ni ndugu na mmeamua kufanya mziki pamoja. Watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kufanya kazi pamoja wakiwa kama ndugu sababu ya pesa na vitu kama hivyo vinakuwa vinaingiliana. What's up with you guys? Unakuwaje?
Sisi hatuko hivyo sababu sisi cha kwanza ndugu. Hatujalelewa hivyo kutamani pesa wala kufanya nini, sababu ndugu kwanza damu jinsi tulivyoishi. Kwanza mimi nimekaa nao muda mrefu kutoka watoto shule hadi sasa hivi tunajuana mimi na huyu tu. Hamna zaidi ya mwingine usema mimi nigombana na huyu sababu mimi huyu ndo rafiki yangu na mimi huyu yani ndo kaka yangu na ndo tunashinda.
Hata P Square ni ndugu pia na ni mapacha pia, lakini bado wamegombana.
Wewe kufanyisha P Square.
So hiyo haiwezi kuwa strong reason, si ndio?
Na P Square ni P Square na Twins ni Twins, sababu sisi ni sisi. Umeona?
Na wale ni wale.
Haiwezi kuwa vile.
True that.
Haiwezi.
Okay, mmeamua kufanya muziki rasmi ilikuwa ni lini?
Muziki rasmi ilikuwa 2009 hivi.
Bro, toka 2009 mpaka leo kuna nini kilitokea katikati hapo?
2009, toka 2009 kilichotokea ilikuwa ni changamoto kidogo ambazo changamoto kama kwenye support hivi, kwenye kufika sehemu ambazo tungefika ili tuonekane na Watanzania muziki chetu.
Zipi? 2009 na 10 na 11 na 12 na 13 10 mpaka 18, nataka kuniambia kulikuwa hakuna support mpaka 18.
Yani tulikuwa na nani feelings za muziki afu tulikuwa shule.
Oh, sio support, ni shule pia.
Shule ndio ni shule ndio kanasababisha.
Shule.
Ah, sasa hivi shule tumemaliza.
Shule tumemaliza sasa hivi. Kwa sasa tulivyomaliza shule, tulivyofanya ngoma yetu nini, tukapata manager kutusupport hivi.
Naam. Okay, sawa. Bro, ni aje?
Fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda. Ni ngoma aina gani ambayo unaitambulisha leo?
Ya, ni Bongo Flava lakini ina uasili fulani.
Bongo Flava. Ngoja, unanichanganya unajua. Ni Bongo Flava au ina uasili fulani?
Yaani ni Bongo Flava.
Ni Bongo Flava.
Yeah, alafu nimeweka radha za kiasili pia.
Kivipi? Explain please.
Kwanza kuna lugha nimetumia lugha ya asili yangu.
Yani unatumia Kinyamwezi humo ndani.
Kinyamwezi. Yeah.
Unajua kusema Kinyamwezi usije kaelewa kama ni kizungu fulani hivi, a a.
Yaani Unyamwezi kweli.
Yaani Unyamwezi kweli, yani wa Unyamwezini.
Achana na ule Unyamwezini, sio mbeleni.
Sio mbele, okay? Aha.
Umeona, alafu ni ngoma fulani hivi ambayo inaamsha, unajua.
Huoni kwamba kuweka Kinyamwezi kuna baadhi ya watu utakuwa pia umewatenga ambao wangetamani kujua ni nini ambacho unakiimba?
Na ndio maana nimetumia Kiswahili wimbo wote, lakini nimekuja kuweka Kinyamwezi kwa kuwakilisha Unyamwezi wangu. Lakini nafikiri wataona nimeweka sehemu gani.
Hawezi kuona wakaelewa bila wewe kuwaelewesha. Ndio maana huko hapo kwenye interview kwa ajili ya kuwaelewesha wananchi ili wakiona waweze kuelewa vizuri zaidi.
Okay, sawa. Yeah, yani kwamba wimbo mzima nimeimba Kiswahili.
Yes.
Unaona, lakini kuna some hook nimefanya Kinyamwezi na kuna maneno fulani nimezungumza. Yeah.
Officially kwenye industry ya muziki, hii ni ngoma yako ya ngapi?
Hii ngoma yangu ya pili.
Hii ni ya pili.
Yeah.
Ya kwanza ilifanyaje?
Ya kwanza ilisuasua, nafikiri yani support.
Ni nini kilisababisha isiwe support, sio?
Yeah, support kidogo iliumba
Kwa hiyo hii hapa vipi, support ipo?
naamini itafika mbali.
Okay.
Yeah.
Oi, ni time pia kufungua safe letu ili tuweze kudondoka na mchongo ambao uko mezani right now, so don't go anywhere. Then kama we killing time like nobody's business, alright? Mchongo wangu uko simple sana kwa siku ya leo.
Ni jinsi gani ya kuwa wa kipekee, au sio? Yes, point number 1. Hivi ni vitu ambavyo inabidi uzingatie ili uwe wa kipekee. Point number 1, jiamini kwanza wewe kama wewe. Trust in yourself, au sio? Trusting in yourself au kujiamini na kusaidia wewe kuwa wa tofauti na mtu mwingine, alright? Nice. Point number 2. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli pia inasaidia kuwa mchangamfu. Unajua, kwa sababu huna unachokidanganya, hauna cha kuficha cha kukupa wasiwasi, right? So hata unapo explain kitu kwa mtu, ukiweka kwamba unajiamini na ukiweka kwamba ni mchangamfu, ukiweka na kwamba ni mkweli, you're totally different from other people. Point yangu ya tatu, jifunze kutoka kwa watu mbalimbali. Hii itakusaidia kuwa na utofauti. Why? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu inawezekana ukajifunza kitu kikawa poa, inawezekana ukajifunza kitu ukaelewa kwamba hiki kitu sio poa. Sijui umenielewa? So yeah, jitahidi kujifunza kutoka kwa watu wengine, kipi ni kizuri, kipi ni kibaya, au kipi nifanye, kipi nisifanye, kipi kina madhara na kipi hakina, ili kutengeneza utofauti wako wewe, right? Point number 4. Kipaji. Kipaji siku zote humweka mtu kuwa tofauti sana. Ndio maana tunatofautiana, kuna wengine wanaimba, wengine watangazaji, wengine ma DJs, wengine na vitu kama hivyo. Yani your talent will differentiate you from other people and it depends unafanyaje by the way talent yako, right? Nice. Point na tano na point ya mwisho kwa siku ya leo, kuwa mkarimu. Sijui umenielewa? Yes, yani kuwa mkarimu. Siku zote ukarimu hutengeneza utofauti katika watu wengine. In case mtu akiku impress, then be polite, be nice, be good. Au sio? Huo ndio ulikuwa mchongo wetu kwa siku ya leo, so I hope by hapo utakuwa umejifunza kitu. Tufunge safe, tuende kwenye short break. We'll be right back. Welcome back in the building, ladies and gentlemen. Bado niko na wageni ambao wako studio time hapa. Pia ni time ya kupiga nao story kuhusiana na zile ngoma, kujua ni nani kafanya na zimekuwaje. Hey, nani kafanya hii audio?
Audio kafanya Kili, video kafanya Faimu.
Video, Fahimu.
Yeah.
Ngoma inaitwa
Ngoma inaitwa
Hii.
Yani
What?
What?
In Big Chawa's voice. What? Umesahau ngoma inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Acha Aende. Acha Aende. Sababu nyimbo unaweza kusema nyimbo tulipopanga sisi jina liwe. Ilikuwa tumepanga sisi sio type yako.
Kwa umebadilishia point yao.
Director akabadilisha na inafaa itwe Acha Aende. Hivyo.
Kwa nini director alibadilisha?
Hiyo hapo ni kutokana na wenyewe walivyofikiria, director na producer walivyokaa pamoja wakasema iwe hivi.
Oya, press play tuweze kuicheki hapa.
Siku kesi hamchelewi kugombana, usiwe mnyonge,
Umeataka mwenyewe
kinyang'anywa tonge,
kinyanga nyingine,
usiwe mnyonge,
umeataka mwenyewe
kinyang'anywa tonge.
kinyanga nyingine, ila kula kwako tema utafute kwingine.
Tunaipa muda gani ngoma yetu?
Hii ngoma tunaipa ndani ya siku mbili tatu hizi inakuwa tayari ishafanya maajabu.
Kweli? Yaani ndani ya siku mbili tatu ngoma itakayofanya maajabu hii.
Kweli. Kweli.
Unajua industry sasa hivi imebadilika, sasa hivi video ni za bei ghali, you know, audio pia za bei ghali, lakini nikiangalia video yenu ni low budget. Unajua Bonge la Nyau mwenyewe anaonekana kaitwa kwenye video akaamua tu bwana, mnashoot wapi? Haya barabarani hapo nakuja. Unajua hajavaa kama anaenda kwenye video na nini, you know, giza kibao. Do you think hii ni video ya mwaka 2018 kweli?
Mwaka 2018.
Yeah.
Sema labda tufanye ujue kuvaa napo kipaji, kuvaa napo ujue damu.
Unataka kuniambia Bonge la Nyau hayana damu ya kuvaa?
Hawezi, angekuwa anaweza angependeza.
Mbona video zingine zake zote anapendeza? Au ya kwenu alichukulia poa tu kwamba
Sijui yeye sababu ujue mfano ujue kazi ujue. Sasa ulipovaa viatu tunakuchukulia yani?
kwa hiyo mkaona twende naye tu hivyo hivyo.
Sababu wewe kila kitu kafanya luksa, sababu kumvisha ilikuwa na tumefanya, lakini kama wewe kama sasa kama vile inakuwa sema japokuwa
Mmemvisha, mlimvisha kwa hiyo. Sasa kama mlimvisha mbona kavaa vile wakati nyinyi mlimvisha?
Sasa yeye ni mipangilio yake yeye.
lakini yani tuseme kifupi kuvaa vile tuseme karibu, lakini Kajaribia mwenyewe sababu yeye inavyoonekana vile.
Ah, karibu mwenyewe katika kwenye ngoma yenu. Oa.
Kwenye ngoma yetu ukaharibu, lakini mimi naona kama hajaribu sababu yeye uvaji wake mimi nahisi sije kumkuta kapendeza sana kivile, yani bonge la nyau kazi zake zote.
Nyie mapacha nyie mnajua. Eh.
Siwezi kusema ati ka playlist.
Kwa hiyo nyie kwa vile mlimvalisha mkaona acha avae tu hivyo kwa sababu mlimvalisha nyie, si ndio?
Hatujamvalisha sisi sababu sisi ndio tumemwandalia, akauliza bwana hivi na hivi na kwa mimi nipendeze.
Eh, mkampa hela.
Tukafanya no sweat, tukafanya tufanye bwana kama kajidesign sababu sio mtu unamfuatilia fuatilia kama tunalindana hivi fulani, si unajua?
Mkampa hela ya kuvaa. Haina noma. Si mliamua tu sasa ndio chupa lishatoka, tutafanyaje sasa?
Tukamchana hivyo. Ndio.
Bro, hii ni time ya kuitambulisha ngoma yako pia tuweze kuicheki hii.
Okay. Naomba Watanzania mpokee mzigo mpya huo kiboko yao, au sio?
Nice. Press play yo.
Yeah, kiboko yao.
Si lazima wowowo ndo nikupende Mnyamwezi, hata kimbaumbao nazi upate mkwezi. Basi nipe kitumbua, chai kavu mwenzako naungua, shamba ushapalilia, pekupeku nataka kuingia.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Nikisikiliza hii ngoma kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kama umeamua kufanya version ya kiume ya Nampapapa. Uongo?
Hapana bana.
Kweli?
Hamna.
Unajua kuna wale wana ambao wanaamua, anyways, it's okay. It's a nice video pia, nice track. Big up sana ziende kwako for doing a nice job.
Thank you.
Au sio?
Asante sana bro.
Nice. Oi. Now, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Na hii ni time sio kitu kingine bali ni time pia ya CHEMBA, ni time ya kudondoka na topic yetu, au sio? Kitu gani kinakutofautisha wewe na watu wengine? Ukiwa umekaa home right now, sio mbaya, unaweza kumuuliza pia jirani yako au rafiki yako, au hata kama uko saluni hivi unaweza kumuuliza hata yule dada wa scrub, wewe kitu gani kinakutofautisha wewe na wadada wengine wote humu ndani? Mimi na wasiwasi kipo tu kitu, I'm sure kipo, you know what I mean? So tuanzie hapa, ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na wana nini?
Tofauti na wana. Cha kwanza mimi watu walionizunguka, mimi msanii, alafu wao sio wasanii.
Sio wasanii. Okay.
Alafu hata mionekano tofauti, kodi labda dress,
Yeah, kwa bro na star look.
yeah, I have it.
True that, true that, true that. Tuje hapa.
Mimi kama mimi naweza kusema mtaani kwangu. Huyo wasanii raia wa kawaida ambao sio wanamuziki, mimi ndio naweza kufanya muonekano wangu na nifanyaga kuwa zaidi yao.
So muonekano ndio kinachokutofautisha wewe na watu wengine wote, right?
Yani kinachonitofautisha na wenzangu wote niliokaa nao, awe msanii au hata msanii.
Ni muonekano.
Upo zaidi yao.
Okay, true that.
Yeah, mimi ambacho kinafanya ni tofauti nao ni nale jinsi ninavyojiweka na pia na uimbaji na muonekano wangu pia ambavyo ninavyokuwa najiweka mtaani. Ndipo watu wanavyoona tuko tofauti nao. Na yes.
True that. Yo, you can tell me yours too kwa kutuma comment kwa kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. Ni kitu gani kinakufanya wewe uonekane tofauti na watu wengine wote ambao wamekuzunguka, au sio? Naam, kwa kumalizia tu right now, wewe unawaambia nini fans? Eh?
Labda mimi niseme kitu kimoja ni kwamba sio lazima oo labda ndo nikupende Mnyamwezi nini, hata kimbao mnazi upate mkwezi tu. Naomba mnipokee sana ise.
Fresh down hapo.
Watanzania mkae tayari sababu sisi ndo tunakuja hivi Twins Ruben, mtupokee na nyimbo yetu hapa inaitwa Acha Aende, ambayo mtupokee kazi nzuri kama hiyo hapo na kwa support zenu wananchi.
Nice. Oi. Sisi tuna sign out kwa siku ya leo. Ilikuwa ni Jumatatu njema sana, pia ilikuwa ni wiki ambayo ilikuwa yenye manufaa mengi. Na itakuwa pia yenye manufaa mengi. Fresh. I'm signing out. I'm saying bye bye, ladies and gentlemen. See you on Tuesday. It's gonna be crazy like nobody's business.
Kwa yale yote tulofanya mimi nawe, I'm so crazy.